Mtazamaji wangu, hata kama ni baridi, tumshukuru Mwenyezi Mungu maana ameweza kutuamsha akiwa ametubariki na uhai. Pia tumeweza kuwa tunaendelea na kupokea baraka ya mvua. Tuko na jambo ambalo tunaweza kumshukuru Mungu kwalo. Basi ni asubuhi njema, asubuhi ambayo mimi hapa Pastor Lucy Michael ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mungu Pastor Kivuva akaweza kuendelea na kutunyunyizia hizo baraka kabla haujaweza kuanza zile kazi ambazo ulikuwa unafanya. Ninajua kuna wengine ambao mnaweza kuwa mnatoka kazini, ulikuwa shift ya usiku na unaingia kwa nyumba, ninakukaribisha kabla hujaweza kulala ukaweze kuwa pamoja nasi ili neno lake Mwenyezi Mungu likaweze kukubariki kabla ya kuweza kupumzika. Wakati ambapo nawe unaendelea na kutayarisha mtoto ni kwa sababu ya kwenda shuleni, na kukaribisha hata nawe ukaweze kubarikiwa na tukaweze kubarikiwa sisi wote. Karibuni tubarikiwe.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako kipendacho, kipindi ni Manyunyu ya Baraka. Ni tumaini langu kwamba tunazidi kubarikiwa na Mungu anazidi kutuinua kupitia neno lake. Basi mpenzi mtazamaji, kabla hatujalisoma neno la Mungu na tupate kuomba. Ee Bwana na Mungu wetu, tukushukuru. Twasema asante kwa ajili ya rehema na fadhili zako. Ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji ambaye Bwana Mfalme anazidi kubarikiwa na hiki kipindi. Na Bwana ukazidi kumuinua na ukazidi kuwa pamoja naye. Na katika mambo yake yote Mungu wangu mkidhie na muisaidie katika mahitaji yake yote. Lakini tumaini katika neno lako tuzidi kusema ni asante kwa sababu neno lako haliwezi kuhubiriwa bure. Tunaomba Bwana Mfalme ukazidi kutuinua na ukazidi kusaidia ili kwamba Bwana tukazidi kulihubiri neno lako na ili kwamba ili neno likaweze enda kwa watu wengi, ili kwamba Bwana likafikia watu wako na Bwana Mfalme wazidi kuinuliwa kiroho. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu naomba pamoja na kuamini. Amina. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu ni kutoka kwenye kitabu cha Marko Mtakatifu, mstari ama mlango ni ule wa 14, mstari ni wa 3 hadi mstari wa 9. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Naye alipokuwapo Bethania nyumbani mwa Simoni mkoma, ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha Mariamu ya nado safi ya thamani nyingi, akakivunja kibweta akaimimina kichwani pake. Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao wakisema, kwani kupoteza mahamu namna hii? Maana mahamu hii ingaliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa maskini. Wakamnungunikia sana yule mwanamke. Yesu akasema, mwacheni, mbona mnamtaabisha? Amenitendea kazi njema. Maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, na kila mpendapo mwaweza kuwatendea mema, lakini mimi hamnami siku zote. Ametenda alivyoweza, ametangulia kupaka mwili wangu mahamu kwa ajili ya maziko. Amini nawaambia, kila ahubiriwapo Injili katika ulimwengu wote, na hili lililotenda huyu litatajwa kwa kumbukumbu lake. Mpenzi mtazamaji, Mada yangu asubuhi ya leo ni kwamba tusijali kwa wanaotunungunikia, bali tuzidi kutenda mema. Huu ni wakati Yesu alipokuwa chakulani na alikuwa anazidi kukaribia kufa kwake. Mwanamke akaja, na Biblia inasema alikuja na kibweta na kilikuwa na mahamu na nado safi ya thamani nyingi, na akaweza kupaka kwenye nywele zake yale mahamu, na akaweza kumsafisha Yesu kwayo. Na Biblia inasema ya kwamba watu wakanungunika na wakasema, haya mahamu yangeuzwa yatoke pesa nyingi, dinari 300. Hawakuwa wanaangalia ile huduma ya yule mama, yule mwanamke, bali walianza kunungunika. Kuna watu watakunungunikia wakati unazidi kutenda yale mazuri, wakati unazidi kusaidia watu, wakati unazidi kupeana kwa ajili ya kazi ya Mungu, kama vile tulivyokuona jana ya kwamba vitu tulivyo navyo vyote ni vya Mungu. Wakati unajitolea kupeana kwake Mungu, kuna watu ambao hawatafurahi. Kuna watu ambao watakuwa na kinyongo. Kuna watu ambao watasema mabaya kukuliko. Wataanza kusema ya kwamba unajionyesha, ati unaringa. Tayari unaringa kwa sababu Mungu amekupatia. Huyu mwanamke hakujali, ndio mahamu yale yalikuwa ya dhamana ama ya thamani kuu, lakini yule mwanamke hakujali. Alikuja nayo kumwandaa Yesu kwa ajili ya maziko yake. Alikuja akamwandaa Yesu, na kwa sababu Yesu alisikia yale yote ambayo alikuwa anaongea, ndiposa akasema, kwa sababu alikuwa anasema haya yangeuzwa yapewa maskini. Yesu akawaambia, maskini mnakuwa nao siku zote na mnaweza watenda yale yote ambayo mnataka, lakini mimi, huyu ni Yesu Kristo anajizungumzia, mko nami kwa muda tu. Mpenzi mtazamaji, ningependa uweze kuelewa kuna watu ambao hawatapendezwa na kazi yako, hata uitende ikiwa nzuri, hata uitende kwa utendeti, hata uitende kwa njia gani, hata ufanye namna gani, kuna watu watakuwa na kinyongo. Lakini zidi kutenda yale mazuri, zidi kuwa na ufahamu wa kutenda yale ambao yanampendeza Mungu, na uweze kukaribia kwake Mungu, naye Mungu atazidi kukubariki. Mpenzi mtazamaji, usijali manunguniko ya watu. Wacha kusikiza manunguniko ya watu. Kaa na ufanye ile kazi Mungu amekupatia. Ile lawamu Mungu amekupatia utende katika ulimwengu. Utende bila kujali, kwa sababu hao watu walikuwa wanasema ya kwamba haya mafuta ama haya mahamu yangeuzwa, yangetoka na dinari 300, yangetoka fedha tu. Walikuwa wanaona tu fedha, na wakaanza kuwa na manunguniko. Wakati unazidi kutenda mazuri, hata wakutua kusema namna gani, wazidi kutenda yale mazuri, kwa sababu unaweza potezewa njia yako ya baraka, unaweza potezewa njia yako ya mapato. Kuna wengine wamezuiliwa na njia zao za baraka zimefungwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kusikiza manunguniko ya watu. Unaona watu wananungunika kwa yale mazuri unafanya na wewe unaacha. Basi unaanza kujifungia baraka zako, unaanza kujifungia njia zako za mapato, unaanza kujifungia milango yako ya ushindi na kuendelea mbele. Usijali vile watu ambao wanasema. Zidi kufanya kazi ya Mungu, usijali manunguniko yao, wewe fanya. Na hata wakisema unaringa, fanya ile kazi ya Mungu amekuitia. Huyu mwanamke alijua kwamba anamwandaa Yesu, lakini wengi watu wakaanza kunungunika. Usijali na vile watu wanavyokuongelea. Wewe fanya kazi yako, tenda mema, nenda zako, Mungu atakulipa baadaye, na utazidi kuona mkono wa Mungu ukizidi kuwa pamoja nawe.
Bwana akubariki na usisikilize manunguniko ya watu. Fanya ile kazi ya Mungu ambaye amekuitia. Bali ambao unaenda kanisa, fanya ile kazi ya Mungu. Kama uendi na unafanya watu vizuri, tafuta njia ya kuenda kanisa. Fanya mazuri kanisani, fanya kazi mazuri hata nje ya kanisa na hata katika vijiji vyako na hata katika serikali yako, na Mungu atazidi kukuinua na atazidi kukubariki. Bwana akubariki na Bwana akuinue na Bwana akufunze kutosikiza manunguniko ya watu. Bwana akubariki na Bwana atubarikie neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba na Mungu, nakushukuru. Nasema ni asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Ninakuinua kwa sababu wewe ni Mungu. Na unavyotuhitaji, ama unavyohitaji katika maisha yetu, ni tusimame imara hata wakati tunanungunikiwa, tukaweze Bwana kutenda ile kazi ambayo umetuitia. Bwana ni asante sababu wewe ni Bwana. Wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye Baba wetu, wewe ndiye unayetujali. Bwana tusaidie na utuinue na utuongoze kwa yote, sababu wewe ni Bwana. Msaidie mtazamaji, muinue katika maisha yake na uzidi kumsaidia ili akaweze kuendelea kutenda yale mazuri, tukikungojea wewe katika jina la Yesu Kristo. Bwana ni asante kwa sababu unatupenda na unatujali. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu, naomba pamoja na kuamini. Amina. Bwana akubariki na akuneemishe na usisikize manunguniko ya watu, ili kwamba milango yako ya baraka izidi kufunguka. Na hadi hiyo kesho kwa majaliwa, Bwana akubariki na neno litaendelea. Amina. Amina.
Tusijali kwa sababu ya wale ambao wanaweza kuwa wanatunenea mabaya, wananung'unika juu yetu, bali tuzidi na kutenda wema. Ukiendelea na kusikiza yale ulimwengu huwa inasema ni kwa sababu yako juu yako, unaweza kuacha kabisa kutenda wema. Lakini hata kama ni kusikiliza, ukisikia na huo unasema ya kwamba unafanya ili Mwenyezi Mungu akaweze kukubariki, utafanya ukingojea tu kubarikiwa naye Mwenyezi Mungu. Basi usiendelee na kuangalia ama na kusikia yoyote, wache kutenda wema. Tuzidi na kutenda wema. Huyu mwanamke aliweza kuonekana vile ambavyo aliweza kuonekana, lakini aliweza kutenda huo wema kwa Yesu Kristo, naye dhambi zake ziliweza kusameheka zote. Zidi na kutenda wema. Haijalishi unapotenda wema, watu wamekuchukulia namna gani, watu wameongea namna gani, watu wamekuona na ubaya gani, lakini sana tafuta vile ambavyo Yesu Kristo ama Mungu mwenyewe ambavyo anaweza kukuona. Ninakutakia siku njema. Mungu atembee pamoja nawe, Mungu na akulinde, Mungu na akaweze kukutangulia katika kila jambo, na neema yake ikaweze kutosha. Bye bye.